Bwana Yesu asifiwe. Ni kusalimu kwa jina la Bwana. Naamini umeamka salama siku ya leo. Na leo ni siku yetu ya 4, ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Tunaendelea na kusoma kitabu chetu cha Ruthu sura ya 4. Na leo tutakuwa katika sura ya mwisho ya kitabu hiki. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa umekifuatilia tangu mwanzo mpaka mwisho. Asante sana kwa kuwa pamoja nami, naamini tumejifunza pamoja. Sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, kitabu sura hii ina mistari 22. Tutasoma mstari wa kwanza sura ya 4. Basi Boazi akakwea kwenda mpaka langoni akaketi pale. Na tazama, yule mtu wa jamaa aliyekuwa karibu karibu ambaye Boazi amemnena akapita, naye akamwita, "Ha, wewe karibu uketi hapa." Naye akaja akaketi. Kisha akatwaa watu 10 miongoni mwa wazee wa mji, akawaambia, ninyi nanyi ketini hapa. Wakaketi. Kisha akamwambia yule jamaa, huyu Naomi aliyerudi hapa kutoka nchi ya Moabu anauza sehemu ya ardhi aliyokuwa nayo ndugu yetu Elimeleki. Nami ilikuwa nia yangu nikujulishe wewe na kukuambia uinunue mbele ya hawa waliopo na mbele ya wazee wa watu wangu. Kama wewe utaikomboa, haya uikomboe, lakini kama hutaikomboa uniambie, ili nijue mimi, kwa kuwa hakuna mtu wa kuikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi. Naye akasema, nitaikomboa mimi. Ndipo Boazi aliposema, siku ile utakapolinunua shamba mkononi mwa Naomi, unamnunua Ruthu pia huyu Moabi, Ruthu pia huyu Moabi mkewe marehemu, ili makusudi umwinulie marehemu jina katika urithi wake. Basi yule jamaa aliyekuwa wa karibu akasema, mimi sitaweza kulikomboa kwa nafsi yangu, nisije nikauharibu urithi wangu mwenyewe. Basi haki yangu ya kulikomboa ujichukulie wewe, maana mimi sitaweza kulikomboa. Basi hii ilikuwa desturi za zamani za kale katika Israeli kwa habari ya kukomboa na kubadiliana, ili kuyahakikisha yote. Mtu huvua kiatu chake na kumpa mwenziwe. Ndivyo walivyohakikisha neno katika Israeli. Basi yule jamaa akamwambia Boazi, wewe ujinunulie mwenyewe. Akavua kiatu chake. Naye Boazi akawaambia wale wazee na watu wote, leo hivi ninyi ni mashahidi ya kwamba mimi nimenunua yote yaliyokuwa ya Elimeleki na yote yaliyokuwa ya Kilioni na Maloni mkononi mwa Naomi. Tena huyu Ruthu Moabi mkewe Maloni nimemnunua awe mke wangu, makusudi nipate kumwinulia marehemu jina katika urithi wake. Jina lake marehemu lisikatike miongoni mwa ndugu zake, wala langoni pa mji wake. Leo hivi ninyi ni mashahidi. Na watu wote waliokuwa langoni na wale wazee wakasema, naam, sisi ni mashahidi. Bwana na amfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani mwako kuwa kama Raheli na kama Lea, wale wawili walioijenga nyumba ya Israeli. Nawe ufanikiwe katika Efrata na kuwa mashuhuri katika Bethlehemu. Nyumba yako na ifanane na nyumba yake Peresi, ambaye kwamba Tamari alimzalia Yuda, kwa wazao atakaokupa Bwana katika mwanamke huyu. Basi Boazi akamtoa Ruthu, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Nao wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo, hali huna wa jamaa aliye karibu. Jina lake huyu na liwe kuu katika Israeli. Naye atakurejezea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye akupenda naye anakufaa kuliko watoto 7 ndiye aliyemzaa. Basi Naomi akamtoa yule mtoto akamweka kifuani pake, akawa mlezi wake. Nao wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana. Wakamwita jina lake Obedi. Yeye ndiye baba yake Yese aliye baba yake Daudi. Hivi ndivyo vizazi vya Peresi. Peresi alimzaa Hesron, na Hesron akamzaa Ram, na Ramu akamzaa Aminadabu, na Aminadabu akamzaa Nashon, na Nashon akamzaa Salmoni, na Salmoni akamzaa Boazi, na Boazi akamzaa Obedi, na Obedi akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi. Tumesoma hapa, tumeona Haya maandiko yanatuonyesha sasa sura yetu ya mwisho ambayo ina conclude nini kilitokea katika safari nzima ya Naomi na Rutu, hasa Rutu ambaye ni mgeni katika Yuda. Kwanza kabisa tunaona jambo linalotendeka. Jana tuliishia siku ya tatu mstari wa mwisho tuliishia Naomi anamwambia Rutu kwamba asubiri nini Boazi atakachokifanya baada ya kuwa ameenda kwa Boazi, amelala kwake, Boazi akampa maelekezo fulani ya kufanya. Sura ya 4 tunaonyeshwa nini kilichokuwa kinaendelea sasa. Kwanza tunaona inatokea ndoa. Sura ya 4 kuna ndoa kati ya Boazi na Rutu. Ndoa hii ni halali kabisa kwa mujibu wa utaratibu wa kanuni za zamani katika Israeli. Ndugu alipokuwa akifariki wa kiume na kama hajazaa mtoto na amemwacha mjane, ndugu mwingine wa kiume alikuwa anaruhusiwa kwenda kuoa mwanamke yule aliyeachwa mjane na akazaa mtoto. Lakini mtoto atakayezaliwa katika ndoa hiyo kati ya mjane na ndugu wa marehemu, mtoto anakuwa wa marehemu kisheria kabisa. Kwa hiyo yule aliyeoa mjane inakuwa amemuoa mjane kwa ajili ya kusababisha apate mtoto, na huyo mtoto anakuwa ni mtoto wa marehemu. Hiyo ilikuwa ni kanuni ya Kiyahudi kwa zamani hizo na wala sio sasa. Kwa hiyo tunaona Boazi kwanza amenunua ardhi ambayo ilikuwa imeachwa na Elimeleki. Kumbe tunaona sasa kitu kingine hapa. Baada ya kuwa wameenda Moabi, waliacha ardhi. Waliporudi ilibidi ile ardhi waiuze. Lakini ambaye atanunua ardhi alitakiwa mnunue na Rutu. Kwanza Rutu alikuwa ni mgeni, sio mwenyeji. Kwa hiyo alinunuliwa kwa sababu hakuwa mzaliwa wa Yuda. Kununuliwa kwake kuliongeza thamani yake ya kuwa ni sehemu ya Wayahudi, kwa sababu anakuwa mali halali ya yule Myahudi. So tunaona Boazi anafanya mchakato. Kuna ndugu aliyekuwa karibu zaidi ya Boazi, lakini yule ndugu amekataa kununua lile eneo na kumnunua Rutu pia. Ilibidi Boazi ajitoe kwa ajili ya kumnunua eneo pamoja na Rutu. Tunaona Boazi amenunua eneo, amenunua Rutu, na hapo ndipo ndoa imetokea. Rutu akawa ameolewa na Boazi, na Bwana akamjalia Rutu kuzaa. Akapata mimba, akazaa mtoto. Yule mtoto akamuita Obedi. Lakini Obedi huyu aliyezaliwa ndiye aliyekuja baadaye akamzaa Yese. Yese ndiye aliyemzaa Mfalme Daudi. Kwa hiyo nataka tuone hapa kwamba safari ya Rutu kukubali kubadilika kutoka Moabi kwenda Yuda ulikuwa ni mpango kamili wa Mungu kuhakikisha ya kwamba kuna uzao unatokea. Na tunajua katika ukoo wa Daudi Yesu anaitwa ni mwana wa Daudi kwa sababu kizazi chake kinatokea katika laini ya uzao wa kina Daudi. Kwa hiyo tunaona kabisa Rutu ni mojawapo ya watu, Rutu na Boazi ni mojawapo ya watu ambao wamepelekea ukoo wa Yesu uweze kujulikana na kutokea. Kwa hiyo tunaona Rutu alikuwepo Yuda purposeful, na naweza kusema kabisa ni mpango wa Mungu ili aweze kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu yanatokea katika dunia nzima, na lengo kuu likiwa ni kuzaliwa kwa Yesu. Lakini tunaona pia hapa sasa, tukienda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, tukienda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza tutaenda kuona uzao wa Yesu, ukoo wa Yesu. Pale kwenye ukoo wa Yesu tukianzia mstari wa kwanza, kitabu Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi. Tunajua Yuda ni miongoni mwa watoto 12 wa Yakobo. Yuda akamzaa, na Yesu anaitwa simba wa kabila la Yuda kwa sababu anatokea kwenye uzao wa Yuda ambaye ni mtoto wa Yakobo. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aram, Aramu akamzaa Aminadamu, Aminadamu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi. Boazi huyu ndiye yule Boazi aliyemuoa Rutu kwa Rahabu. Huyu Rahabu ni yule Rahabu wa kwenye kitabu cha Yoshua ambaye ni kahaba, naye hakuwa Myahudi, aliyewapokea wapelelezi wa Kiyahudi Joshua na wenzake wakati wanaenda kuipeleleza nchi. Tunaona Rahabu ni mataifa, lakini ameingia kwenye ukoo wa Yesu. Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu. Rutu ndio yule tunayemsoma kwenye kitabu cha Rutu.
Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi ambaye ni mfalme apendwaye na Bwana kabisa, hata maandiko yanasema. Daudi akamzaa Suleimani kwa yule mke wa Uria. Mke wa Uria. Uria huyu ni yule Uria ambaye Suleimani alimwambia aende vitani, akatangulia mbele, akauawa katika vita, ndipo akazaliwa mtoto Suleimani. Suleimani ambaye mfalme baadaye alikuwa mwenye hekima kuliko zote. Suleimani akamzaa Rehoboam, Rehoboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoram, Yoram akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yotham, Yotham akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati ule wa uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia alimzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Hakimu, Hakimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Yusufu huyu ndiye baba aliyemlea Yesu, ambaye mtu aliyemwoa Mariamu anatokea katika kizazi hiki cha Daudi. Kwa hiyo tunaona Naomi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wametokea kwenye ukoo wa Yesu, ambaye alikuwa ni mataifa aliyeingia kwenye familia ya Mungu. Naomba nitoe jumla ya vile ambavyo tumejifunza. Kwanza, kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 4. Sura ya kwanza tumejifunza mateso ya Naomi. Lakini sura ya 4 tunakuja kuona furaha anayoipata Naomi baada ya yale mateso. Nini tunajifunza hapa? Sura ya kwanza tunakutana Naomi anafiwa na mume wake, anafiwa na watoto wawili. Mkwe wake mmoja Orpa anaondoka, anabaki na Rutu. Ilikuwa kipindi kigumu sana kwake Naomi. Lakini sura ya 4 tunakuja kuona sasa, kuanzia sura ya 3 Bwana anampa faraja, Rutu anakubali kuambatana na Naomi. Sura ya pili tunaona, sura ya 3 tunaona Naomi anakuwa ni Rutu anakuwa ni binti mzuri, anaenda kufanya kazi, analeta chochote nyumbani kwa ajili ya kusapoti familia. Sura ya 4 tunaona Mungu anamfanikisha Rutu kwa kupata mtoto. Yule mtoto anakuwa mjukuu wa Naomi. Bwana amebadilisha kutoka kwenye uchungu kwenda katika furaha. Nini tunajifunza? Tunajifunza kwamba hali yoyote unayopitia haidumu muda mrefu. Tunasema kitu chochote kigumu hakikai maisha yote. Kitu chochote kigumu hakiishi daima, kina mwanzo na mwisho. Hakuna jambo ambalo linakuwa ni permanent. Kila jambo lina mwanzo wake na mwisho wake. Inawezekana unapita kwenye changamoto fulani za maisha, hizo changamoto ni za kitambo tu, lazima ziwe na mwisho wake. Inawezekana kuna mazingira fulani ambayo hutamani sana kuwepo kwenye hayo mazingira. Aidha ni habari ya kushindwa kusimama katika imani, au ni habari unatamani kumpendeza Mungu lakini unaanguka kila wakati, au unatamani kumtumikia Mungu katika viwango fulani lakini unashindwa. Hakuna hali yoyote inayodumu. Tunasema hard time never last forever. Hali zozote ngumu hazidumu maisha yote, kuna wakati zinafikia mwisho. Tunaona Naomi sura ya kwanza tunaanza tunakutana tu na stori ya maumivu na machungu. Lakini sura ya 4 Bwana anamfurahisha kwa kumpa mjukuu kupitia Rutu. Lakini tunaona Rutu sura ya kwanza anaolewa tu, ndoa yake inaharibika maana mume wake anafariki. Lakini sura ya 4 tunaona Rutu huyu amepata mume mwingine Boazi, na Bwana amemjalia kupata mtoto. Tunaona ya kwamba sura ya kwanza Rutu anakubali kuwa anaondoka kwenye nchi yake, anaacha kila kitu. Lakini sura ya 4 tunaona Rutu amepewa majamaa katika ule mji. Tunaona alipojifungua wanawake wamekuja kumtia moyo, watu wamefurahi kwa kuzaa mtoto kwa kuzaliwa mtoto kupitia Rutu. Kwa hiyo hali yoyote ngumu unayoipatia haiishi muda mrefu. Hali yoyote ngumu unayokutana nayo haidumu muda mrefu, ina kikomo chake. Lakini tuna jambo la pili kwenye kitabu hiki cha Rutu ambayo ni jumla ya mambo yote tunajifunza. Tunaona kwamba Rutu anabadilishwa kutoka kuwa mataifa anakuwa mmoja wa watu wa taifa teule. Rutu anabadilishwa kutoka kuwa mataifa Gentile Moabi, anafanyika kuwa miongoni mwa watu wa taifa teule. Nini tunajifunza? Tunajifunza habari za uokovu. Uokovu wa maisha yetu.
Yesu alipokuja, Boazi anaonekana kama mwokozi na mkombozi wa Naomi pamoja na Ruthu. Ruthu amekubali kubadilika. Kumbe inatakiwa ifike wakati ili tuweze kuungana na watu wa Mungu tukubali kubadilika. Wokovu wetu unahitaji maamuzi yetu. Ujue swala la kuokoka sio swala la kusikia watu wanasema nini. Ni swala la wewe kuamua kwamba niko tayari kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ruthu alikubali kwa akili zake. Sura ya kwanza kitabu cha Ruthu mstari wa 16. Ruthu anamwambia Naomi, kokote utakakoenda nitaenda na wewe. Watu wako watakuwa watu wangu. Utakapozikwa nitazikwa hapo. Wewe ukifa na mimi nitakufa huko. Amekubali kabisa kuacha hali yake ya kuwa Moabi kwenda kuwa mtu wa taifa la Mungu. Inapofika wakati wa wewe kuamua kumfuata Yesu, usiangalie watu wanasema nini. Ukubali kwa moyo wako wote kujiungamanisha na taifa la wana wa Mungu. Na ukikubali kubadilika, hautabaki hivyo hivyo. Usione kama utapoteza ndugu. Ni kweli Ruthu alipoteza ndugu wa Moabi. Ameenda Yuda, hakuna Moabi yeyote anayemfahamu. Ameenda Yuda, hana kaka, hana dada, zaidi ya Naomi kama mama mkwe wake. Ameenda Yuda, hana mali, hana chochote. Lakini tunaona sura ya 4, amepewa mume, amepewa jamaa na marafiki waliomzunguka, amepewa mtoto, amepewa mali, amepewa marafiki katika Yuda alikokuwepo. Inawezekana una muda mchache sana tangu umwamini Yesu. Nikuhakikishie kweli kabisa, baada ya kumwamini Yesu kuna watu wamerudi nyuma, kuna ndugu wamerudi nyuma, hawaambatani na wewe, kuna vitu fulani watu wameachana kuendana na wewe, lakini nikuhakikishie, hatua uliyoichukua ya kumwamini Kristo, maana yake umeingia kwenye taifa la Mungu. Kwenye taifa la Mungu utapata baba, kwenye taifa la Mungu utapata mama, kwenye taifa la Mungu utapata marafiki, kwenye taifa la Mungu utapewa vyote unavyovihitaji, as long as umeamua kwa moyo wako wa dhati ya kwamba chochote kitakachotokea, ili mradi nimeamua kuamini katika Mungu, nitaambatana na hicho. Nikuhakikishie, you won't remain the same. Mungu hatakuacha. Mungu hataenda mbali na wewe, ataambatana na wewe. Tunajifunza katika kitabu cha Ruthu, hatua aliyoifanya, aliyoiamua Ruthu, ilikuwa ni hatua yenye matunda ambayo ilimfaidisha yeye na kizazi kingine, na hata sasa sisi tu miongoni mwa watu tunaofaidika na maamuzi ya Ruthu. Kwa nini nasema na sisi ni miongoni mwa watu tunaofaidi maamuzi ya Ruthu? Kwa sababu Ruthu alipoamua kwenda Yuda, kumbe Mungu alikuwa na mpango wake mfalme Daudi azaliwe kupitia yeye. Maana yeye alimzaa Obedi, Obedi aliyokuja kumzaa Yese, Yese ambaye amekuja kumzaa Daudi, Daudi ambaye amekuja kumzaa Suleimani, na mwisho wa siku tunakuja kupata ukoo wa Yesu. Kumbe mpango wa Mungu wa Yesu kuzaliwa, Ruthu alikuwa anahusika moja kwa moja kupitia huko. Cha mwisho ambacho napenda tujifunze kutoka hapa, maamuzi yako ya leo yanaamua mafanikio yako ya kesho. Maamuzi utakayoyafanya leo yanaamua mafanikio yako ya kesho. Maamuzi ambayo Ruthu aliyafanya katika Ruthu sura ya kwanza mstari wa 16, ambapo alipomwambia Naomi nitaenda na wewe. Maamuzi hayo yalikuja kuleta mafanikio yake Ruthu siku zake za mwisho katika sura ya 4. Maamuzi aliyoyafanya ya kuamua kuachana na watu wa nchi yake ndiyo maamuzi aliyomfanya kwamba akutane na watu wengine ambao wamebeba future yake. Inawezekana uko na ndugu na majamaa na marafiki sasa hivi, lakini inatakiwa ifike mahali uamue kuachana na hivyo ambavyo umevizoea. Ruthu alikuwa amezoea watu wa Moabi, Ruthu alikuwa amezoea maisha ya Moabi, Ruthu amekuwa amezoea inawezekana starehe za Moabi, Ruthu alikuwa amezoea kila kitu cha Moabi kule, lakini alifanya maamuzi. Kuna wakati unatakiwa ufanye maamuzi magumu kwa ajili ya future yako. Kuna wakati unatakiwa ufanye maamuzi magumu kwa ajili ya destiny yako. Kuna wakati unatakiwa ufanye maamuzi magumu kwa ajili ya mafanikio yako binafsi. Kuna wakati unatakiwa ufanye maamuzi magumu kwa ajili ya mahusiano yako na Mungu yaweze kuwa mazuri. Tunaona yani sio rahisi, sio rahisi. Mfano wewe utoke Tanzania useme naenda let's say naenda Korea. Korea huku unaacha ndugu, unaacha marafiki, unaacha business zako, unaacha kila kitu. Unaamini ya kwamba huko unakoenda utakaye Bwana utakachokikuta huko kitakuwa cha kwako. Sio maamuzi marahisi. Na kumbuka ya kwamba anaenda huko akiwa ni mjane, amefiwa. Huwezi jua watu wamemtafsiri vipi na vitu vingine, lakini ni maamuzi aliyoyafanya. Ila mwisho wa siku amekuwa mtu mataifa aliyekuwa anakumbukwa katika taifa la Mungu. Israeli mpaka sasa wanakumbuka kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Ruthu.
Maamuzi ya Rutu nayafananisha kama maamuzi ya Rahabu. Rahabu aliamua kuwaficha wapelelezi juu ya dari. Wanapokuja watu wa taifa lake kusema kwamba kuna wapelelezi umewaficha, alikataa kabisa. Lakini maamuzi yake yamempelekea na yeye awe miongoni mwa watu walio kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu. Ndipo alivyofanya Rutu. Maamuzi yako unayofanya leo, hakikisha kuwa ni maamuzi ambayo yataleta faida siku zako za usoni. Sio kwako tu, faida hata kwa kizazi chako. Sio kwako tu, faida hata kwa wale wanaokuzunguka. Sio kwako tu, faida hata kwa watu wengine ambao huwafahamu kabisa. Maamuzi unayofanya kwenye biashara, maamuzi unayofanya nani wa kukuoa, nani wa kumuoa, hakikisha kuwa maamuzi ambayo hayatakutoa kwenye mpango wa Mungu. Maamuzi unayoyafanya kwa habari ya kazi na vitu vingine, hakikisha kuwa ni maamuzi ambayo Mungu atasimama na wewe. Kitabu hiki cha Rutu tumejifunza. Ni kuombe tu ambaye wewe umekuwa ukifuatilia, Bwana akupe neema ya kuendelea kujifunza zaidi na zaidi. Lakini zaidi sana ya yote, tamani kuona Mungu anakusaidia, unaishi maisha ya kumpendeza yeye. Na kama bado haujamwamini Yesu kwa maana kwamba ya kuokoka, amua kuokoka. Na kama bado maisha yako ya kiroho ni ya kusuasua, ni mtu ambaye huna msimamo katika imani, amua leo kusimama imara katika imani. Na kama ni mtu ambaye una michanganyo michanganyo, amua leo kuwa straight mbele za Mungu. Kitabu cha Ufunuo kinasema ni heri kuwa moto kuliko baridi. Maana ni heri kuwa moto au baridi kuliko kuwa vuguvugu. Maana wale vuguvugu Mungu watapika. Na Mungu hapendezwi na mtu mwenye nia mbili. Mtu mwenye nia mbili siku zote haendi mahali popote. Ni kuombe mpenzi unayenisikiliza na wewe unayefuatilia uchambuzi huu na kitabu hiki ambacho tulikuwa tunakisoma. Bwana akusaidie neema ya kusimama imara mbele zake na kuishi maisha ya kumpendeza yeye, lakini zaidi sana tamani kuona unasonga mbele. Basi siku ya leo tumefika mwisho wa kusoma kitabu chetu cha Rutu, na ni kuombe tu uwe tayari Bwana akinipa neno jingine kwa ajili, kama ni kusoma kitabu kingine au kitu kingine, nitakutaarifu. Lakini kama una maswali, maoni na ushauri, unaweza ukanitumia ujumbe kupitia namba zangu za simu ambazo ni 0757 75 41 76 na 0656 56 40 32, au katika mitandao yangu ya kijamii Twitter, Instagram na Facebook, au kwa email nitapata ujumbe wako. Zaidi sana ni kuombe, nitatamani sana kupata feedback kutoka kwako. Umejifunza nini zaidi na vile ambavyo ungependa kushauri namna gani tuendelee na programu au nini kingine ungetamani tujifunze. Naamini Bwana atatupa nafasi ya kufanya hivyo. Mungu akubariki, nikutakie siku njema yenye baraka, Bwana akakutokezee. Kama una matatizo ya kiroho, naomba tuwasiliane, tuweze kushauriana, tusaidiane ili siku moja tumuone Kristo wote kwa pamoja. Mungu akubariki sana. Asante. Shalom, shalom.